Takatifu, jongeni tukamwabudu. Nyumba ya Bwana ni takatifu, twende tukamwabudu. Nyumba ya Bwana ni takatifu, jongeni tukamwabudu. Nyumba ya Bwana ni takatifu, twende tukamwabudu.
Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Heri ya Pasaka. Na wakaribisheni tena katika meza ya neno ili tuweze kutafakari na kuangazia masomo ya Dominika ya tatu katika kipindi cha Pasaka. Na Dominika ya tatu, Mama Kanisa anatualika tuweze kumtukuza Kristo aliye hai, aliye mwakilishi, mtetezi na mwombezi wetu kupitia kwa kifo na ufufuko wake tulio usherehekea na tunaoendelea na kuadhimisha. Basi wapendwa, tunapoendelea na adhimisho la tendo hili kuu la Bwana kufa na kufufuka, tunapokea mwaliko wa kuweza kumwadhimisha na kumsherekea na kutambua maana ya mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba yeye ndiye mwakilishi wetu, yeye ndiye mwombezi wetu, yeye ndiye mtetezi wetu. Binadamu asipotabua ukweli huu, anaweza kuishi katika hali ya mashaka, katika hali ya giza na katika hali ya kutofahamu. Sababu kubwa ya Yesu kukataliwa na hatimaye kusulubishwa msalabani ilikuwa kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu. Waliotekeleza jambo hili walichukulia kuwa walimjua Mungu, na katika kumtesa na kumsulubisha Kristu walikuwa wanampigania Mungu. Kumbe walifanya kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa walimkataa mtakatifu na mwadilifu wa Mungu. Na tukiangazia swala hili lao kumkataa, anavyotueleza leo Mtakatifu Petro katika somo letu la kwanza ni kwamba hawakuwa na ufahamu walichokuwa wanakifanya. Na masomo yetu yote leo yanaangazia kutofautisha ukosefu wa ufahamu na imani. Kwa kukosa ufahamu kwao, walikosa kuamini, walikosa kumpokea Masia. Na Mtakatifu Paulo anaeleza habari za ukosefu huu wa ufahamu kati ya viongozi wa Kiyahudi, na ndio maana walimkataa mtakatifu huyu wa Mungu na kumsulubisha bila kufahamu walichokuwa wanakitekeleza. Na kumbuka mpendwa, kwamba Wayahudi waliishi katika hali za kungoja ujio wa Mesia, na kinachoshangaza ni kwamba Mesia huyu waliyemgoja, Mesia huyu waliyemtumainia, alipofika miongoni mwao hawakumtabua na diposa kumkataa, yani walikosa ufahamu. Na somo letu la pili, Yohane anatukumbusha kwamba kila mtu anayesema anamjua Mungu na asiyeweza kuliweka neno la Mungu au kulitimiza neno la Mungu, mtu huyu ni muongo anayekana ukweli. Kwamba kumjua Mungu ni kulipokea neno lake, na neno la Mungu ni Kristu, na hivyo basi kumpokea Kristu ni kulipokea neno la Mungu, na hasa kuzingatia anachokifundisha Kristu. Na basi wapendwa, sisi tunapaswa kuwa tofauti, kwa sababu nyakati za kuishi katika hali ya ukosefu wa ufahamu zimekwisha, kwa kuwa Kristo anakuja kutuangazia mioyo yetu na akili zetu, na ili tuwe na ufahamu wa kumtabua na tuwe na ufahamu wa kulisikia neno lake na kulishika. Na diposa wapendwa, sisi tutofauti na wale ambao hawakumtabua Yesu, kwa kuwa sisi tumemtabua. Katika mkesha wa Pasaka tuliweza kushangilia mwanga wa Kristu ambao unakuja kutuangazia, na ili tuweze kuyafahamu mambo ya kimungu na tuweze kuyaishi kulingana na jinsi tunavyofundishwa na Kristo. Katika somo hili letu la Injili la Dominika ya tatu, Yesu tunamuona angali anaendelea kuwaimarisha wafuasi katika imani. Yaonekana hata baada ya kushuhudia yote Yesu aliyoyanena, yote Yesu aliyoyatenda, mitume hawa hawakufahamu vyema jinsi maandiko yalivyonena juu yake.
Na kumbe ukosefu huu wa hii hekima, kumbe ukosefu huu wa huu ufahamu wa jinsi neno linavyotaja kuhusu Kristo kunaweza kukawa kikwazo cha imani. Na Yesu anakuja kati ya wanafunzi wake waliokuwa na mashaka, waliokuwa na wasiwasi, na anafanya kila juhudi, kila liwezekanalo katika ubinadamu ili kuthibitisha kwamba ukweli wa ufufuko. Na ndiposa tunamuona anawatembelea, anakula pamoja nao, anakunywa pamoja nao, anakuonesha na pia kuwaruhusu kugusa majeraha yaliyotokana na misumari, na ili kusudi wapate kuamini ukweli wa ufufuko. Jinsi wapendwa, tunapoendelea na kuadhimisha Pasaka ambayo ni kusherehekea kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunahitaji tuzingatie mwangaza wa Kristo tunaopokea, kuangaziwa na Kristo tunapoangaziwa, ili tupate kuamini. Wapendwa, swala hili la kuamini si swala lililo rahisi. Yapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu aangazie mioyo yetu, aangazie akili zetu, tuweze kupokea ukweli huu wa kwamba tunaye mwombezi, tunaye mwakilishi, tunaye mtetezi ambaye ni Kristo. Basi wapendwa, ni wangapi kati ya waamini wasiokuwa na imani halisi juu ya ufufuko wa Kristo na hata ufufuko wa wafu? Wangapi miongoni mwa waamini wasiofahamu ukamilifu, wasiofahamu katika hali ya ukamilifu na kuamini swala la sakramenti ya Ekaristi, swala la sakramenti ya kitubio, kwamba naweza nikatabua dhambi zangu, nikaamua kufanya kitubio, nikaenda kupokea neema ya msamaha kupitia kwa sakramenti ya kitubio na nikasamehewa dhambi zangu. Ni wangapi kati ya Wakristo ambao hawaamini na hawazingatii mambo yaliyo matakatifu, wangali wanatia shaka? Kumbe sote kama vile mitume tunapaswa kuangaziwa na Kristo mfufuka na mwanga ule tulioinua na kuitangaza katika mkesha wa Pasaka na kusema kwamba Kristo amekuja atuangazie imani yetu katika mawazo yetu, katika akili zetu, katika mioyo yetu, ili tuweze kuamini. Tunaomba Kristo mfufuka atuangazie ili tuweze kuamini, kwa kuwa tunahitaji imani hii ipate kutuelekeza, imani hii ipate kutuongoza ili tuweze kunena na kutenda yote katika imani. Naombeeni Mwenyezi Mungu kupitia kwa tendo hili kuu la kumtoa mwanaye ateseke, asulubishwe, afe msalabani na kisha afufuke, apate kutuangazia ili tupate kuamini. Na amani ya Bwana iwe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Nyumba ya Bwana ni takatifu, njongeni tukamwabudu. Nyumba ya Bwana ni takatifu,